Solidarity forever. Solidarity forever.
Licha ya mahakama kutoa agizo la kuzuia mgomo wa walimu, chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT kimeshikilia msimamo wao kwamba hakitalegeza kamba.
This is almost the sixth strike in 15 years. And for us as a labor movement, we've always appealed to clear and open negotiations with government.
So we are asking our members, stay put until we are given what we are asking.
Kulingana na walimu hao, serikali imekiuka mkataba uliotiwa sahihi mnamo mwaka wa 1997 na hivyo basi hawana budi ila kususia kazi.
So they will carry this strike to the extent and to the state that they will instruct us otherwise.
Today, the county commissioners are still in office. It means that the government itself has no respect for the courts. And the teachers have the numbers equally to ask the government and the president to obey the courts before the teachers do obey the courts.
Lakini hatua hii ya kukiuka agizo la mahakama sasa inaonekana kumtatiza hata jaji mkuu.
Disobeying court orders is actually overthrowing the constitution. And as a judiciary, we are not going to allow it to happen.
Swala lililoibuka pia mahakamani wakati wa kusikizwa kwa kesi iliyowasilishwa na TSC kupinga mgomo huo. Tume hiyo inahoji kwamba ni sharti agizo la mahakama lifuatwe hata kama sio halali. Lakini chama cha KUPPET kilichokuwa kikijitetea dhidi ya tuhuma za kupuuza agizo la mahakama kimedai kwamba mgomo wake unapaswa kuanza hapo kesho na kuishtumu TSC kwa kuhujumu juhudi zake za kutetea maslahi ya walimu. Hata hivyo, mahakama imeongeza muda wa kutumika kwa agizo la kuzuia mgomo huo wa walimu hadi tarehe 7 mwezi huu. Hii ni kumaanisha kwamba iwapo walimu hao wataendelea kugoma, basi watakuwa wakikiuka agizo la mahakama. Changamoto kubwa kwa serikali ni jinsi ya kutekeleza mkataba huo wa mwaka 1997, kwani itahitaji shilingi bilioni 30 kulipa marupurupu ya walimu na malimbikizi ya miaka 15 ya shilingi bilioni 500. Janet Chapia, Citizen Nipashe.